Kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kisa hiki ni kisa ambacho ndani yake kilikuwa kinazungumzia fitna ya mali pamoja na dunia. Fitna ya mali pamoja na fitna ya dunia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya, watolee wao ewe Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watolee wao mfano wa haya maisha ya kidunia. Wadrib lahum mathala, watolee wao mfano alhayati dunya, mfano wa haya maisha ya kidunia. Haya maisha ya kidunia haya mfano wake ni sawa sawa na nini? Muhammad, watolee wao mfano wa haya maisha ya kidunia. Haya maisha ya kidunia mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala asema kamain, ni kama vile maji. Mfano wa hii dunia kamain anzalnahu minas samaa, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu. Subhanallah. Haya maisha ya kidunia mfano wake ni sawa sawa na maji ambayo Allah anasema tumeyateremsha kutoka juu. Baada ya kuyateremsha hayo maji, fakhtalata bihi nabatul ardi, fakhtalata nabatul ardi bihi, ikachanganyikana ikashikamana vizuri mimea ya ardhini, bihi albau bau sababia, kwa sababu ya hayo maji. Huo mfano tumeuelewa vizuri eh? Mfano wa maisha ya kidunia, Allah anasema kamain anzalnahu minas samaa, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardi, fakhtalata nabatul ardi, ikachanganyikana vizuri ikashikamana vizuri mimea ya ardhini, bihi, kwa sababu ya hayo maji tuliyoyateremsha kutoka juu. Na mnajua mimea hii ya ardhini ikikutana na maji ya mvua huwa inakuwa katika hali gani? Inavutia bila shaka, inakuwa imenawiri vizuri, yule mwenye kutizama afurahi, inakuwa inavutia. Lakini baada ya kuwa mimea hiyo sasa inavutia, imekwisha kuchanganyikana na maji ya mvua, kinachofuatia ni nini? Kinachofuatia Allah anasema fa asbaha hashima, ikawa mimea hiyo hashima ayabisa, ikawa ni yenye kukauka. Baada ya kuwa ilikuwa na kijani kizuri kabisa kinafurahisha macho, lakini fa asbaha, muda si mrefu inakuwa hiyo mimea hashima, inakuwa mikavu tena, tadhruhu riyah, inapeperushwa na upepo. Upepo ukipita pale waona mabua yanafanya nini yale, yanapeperuka. Wa kana Allahu, na awe Allah subhanahu wa ta'ala, Ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqtadira, ni muweza. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza juu ya kila kitu. Aya hii pana maelezo mbalimbali ambayo yametolewa na ulama tafsir, na Ibn Ashur yeye katika kuielezea aya hii katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir anasema kana a'dhama hailin baina al-mushrikina, kilikuwa kizuizi kikubwa kinachozuia kati ya wale washirikina wa Makka, wa baina an-nadhar fi adillati al-Islam, na kati ya kutizama zile dalili zinazoutambulisha Uislamu. Kizuizi kikubwa kilikuwa ni al-ghurur alladhi gharra tughata ahli shirki, ni ule udanganyifu, udanganyifu ambao uliwadanganya wale waliovuka mipaka katika watu wa shirki. Tena udanganyifu huo wasarafahum, na ukawapondoa wao an i'mali uqulihim, kuepukana na kule kuzifanyisha kazi akli zao. Kazi ya akili huwa ni kupambanua baadhi ya mambo, lakini kilichozuia akili zao mpaka zisiweze kupambanua mambo ulikuwa ni ule udanganyifu, udanganyifu ambao ulipatikana kutokana na iqbaluhum ala alhayati dunya, na kule kuelekea kwao katika haya maisha ya kidunia, azaila, maisha yenye kutoweka, yenye kuondoka. Walikuwa sana wamepondokea katika maisha ya kidunia, walikuwa wanaitizama sana hii dunia. Tena wakanu yahsabun, na walikuwa wakidhani wale mushriku Quraish walikuwa wakidhani anna alalama, kwamba huu ulimwengu ghaira ailin, si wenye kutoweka, si wenye kufikia mwisho. Maal manake ni marejeo, mwisho, jambo kufikia mwisho. Kwa walikuwa wana itikadi kwamba huu ulimwengu huu tulionao huu hauna mwisho. Tena wakalu, na walikuwa wakisema pia ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr, hayakuwa haya tulio nayo haya maisha ya kidunia isipokuwa ndio haya haya tu maisha yetu ya kidunia ambayo tunaishi na wengine wanakufa, na hakuna kinachotuangamiza sisi isipokuwa ni nini? Ni hizi zama tu, zama, miaka namna inavyozidi kwenda, watu wanaangamia, basi khalas, jambo linakuwa limemalizika. Fa amara Allahu rasulahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake ayadriba lahum mathala alhayati dunya, awatolee wao mfano wa haya maisha ya kidunia, allati, maisha ya kidunia ambayo gharratuhum bahjatuha, ule uzuri wake umewadanganya wao. Uzuri huu wa maisha ya kidunia umewadanganya wao. Akawaambia Muhammad, wadrib lahum mathala alhayati dunya. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wadrib lahum mathala alhayati dunya, watolee wao mfano wa maisha ya kidunia, mfano wa maisha ya kidunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardi, fakhtalata bihi nabatul ardi, mimea ya ardhini Ikashikamana vizuri. Subhanallah. Wale wanaojishughulisha na kilimo, unapolima wakati mwingine kati ya shimo na shimo weza ukawa unaacha hatua moja ama zaidi ya hatua moja, na ukifika ile mimea ikiwa midogo hivi, unaona kabisa zile space, ile nafasi kati ya mche na mche. Lakini kadri Allah anavyozidi kuteremsha maji ya mvua na kadri ile mimea inavyozidi kukua, zile nafasi zafanya nini? Zinapotea. Unaona kabisa ni kana kwamba hii mimea ilikuwa inapandwa karibu karibu. Hii ndiyo anayoikusudia fakhtalata nabatul ardh, ile mimea ya ardhini ikachanganyikana vizuri, ikashikamana vizuri. Lakini yashikamana vizuri kwa sababu gani? Bihi, kwa sababu ya hayo maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha kutoka juu. Mwenyewe akawa akifika pale afurahi kabisa kutokana na bustani yake, muonekano wake ule. Kama huyu bwana aliyekuwa na bustani mbili huku, tuliona namna alivyokuwa akifurahi kwa sababu ya ule muonekano wa nini, wa bustani zake. Lakini ghafla inakuwa tena hali ni kinyume. Allah anasema fa asbaha, inakuwa hiyo mimea hashima, inakuwa ayabisa, inakuwa mikavu, imekauka. Tadhruhu riyah, inapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na awe Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Hiyo ni kana istimraria, eh? Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu, mfano huu uliotolewa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano ambao unafanana kabisa na haya maisha ya kidunia. Mfano uliotolewa hapa wa haya maisha tulionayo unakwenda sambamba kabisa na uhalisia jinsi ulivyo. Ibn Atiyya katika tafsiri yake Al-Muharrar Al-Wajiz anasema fakaanna alhayata, ni kana kwamba haya maisha haya, yani bidhalika alhayata dunia, ni kana kwamba haya maisha ya kidunia bimathabati alma, ni kama vile maji. Haya maisha ya kidunia ni kama vile daraja yake, nafasi yake, manzila yake ni kama vile nini? Kama vile maji. Wal khudra, na ule ukijani unaopatikana katika mimea, Ibn Atiyya anasema bimanzilati naimi, ni kama vile nini? Ni kama vile manzila, ni kama vile daraja ya zile neema anazokuwa mtu ameruzukiwa na Allah katika hii dunia. Haya maisha ni sawasawa na maji, tuko pamoja? Alafu ule ukijani unaopatikana katika mimea ni sawasawa na nini? Na neema. Sasa ule ukijani unaopatikana, tunatakiwa hapa tulete taswiri. Je, ule ukijani unaopatikana katika mimea baada ya kuwa Allah subhana ameteremsha maji yale ya mvua, huwa unadumu kwa muda gani? Wakulima si wapo? Ndio umeshalima, kati ya wewe kulima mpaka kuvuna pale, tena wakati mwingine unavuna mimea imekauka, sio? Ule ukijani ule unaofurahisha macho ule huwa wadumu kwa muda gani? Yaani chukulia mwaka mzima una miezi 12, sio? Ule ukijani huwa unadumu miezi mingapi kati ya hiyo miezi 12? Naam. Mingapi? Mitatu. Miezi mitatu. Subhanallah. Maanake kumbe kwenye mwaka mzima miezi 12 ule ukijani unadumu kwa muda wa miezi mingapi? Hata nusu ya mwaka hujafikia. Na huo ukijani huo, Ibn Atiyya anasema ndio sawasawa na hizo neema anazoneemeshwa mja na Allah subhana katika hii dunia, kuonyesha kwamba neema tulizo nazo Ule muda wa kuwa nazo huwa ni muda mfupi sana ukilinganisha na maisha yajayo huko mbele yetu. Sasa kuna mtu anaona kwamba katika hii dunia hivi ndo kafika, na kwamba mali zile amezipata kwa ilmu yake na ujanja wake. Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa na Allah kwamba wadhurib lahum mathala alhayati dunya, watolee wao mfano wa haya maisha ya kidunia. Na hapa ad-dunya imekuja kuwa ni sifa ya hayo maisha, ni kama vile taqyid. Mtu asija akafikiria kwamba mfano unaotolewa hapa ni alhayati al-akhirah. Kuleta dunia ni ili mtu asikusudie kwamba ni maisha ya akhira yazungumziwa. Wadhurib lahum mathala alhayati dunya, watolee wao mfano wa maisha haya ya kidunia. Mfano wa maisha ya kidunia, kama in anzalnahu minas sama, ni sawa sawa na maji, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardi, mimea ya ardhini ikashikamana vizuri kwa sababu ya hayo maji. Lakini mwisho fa asbaha hashima, ikawa ni mikavu. Tadhruhu riyah, inapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na awe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Allah juu ya kila kitu ni ana uwezo. Subhanallah. Tena ilipokuja aya ile, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, makafiri wakasema siku ya sita Allah akapumzika. Siku ya sita Allah akafanya nini? Siku ya saba. Siku ya saba Allah akapumzika. Yaani Allah anapumzikaje? Wakati Allah anapotaka jambo, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun kun. Allah anapotaka jambo husema kun. Herufi ngapi hizo? Kafu na nini? Fa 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 inaonyesha nini? At-taqib, yafuatize. Yani baada ya kun tawali jambo linafanyaje? Ndivyo sivyo? Si mnaomba dua ya man amruhu, ya man amruhu baina al-kafi wan nuni, warajih ya man amruhu ba'da al-kafi wan nun. Ya man amruhu ba'da al-kafi. Tuko pamoja? Kwa sababu Allah akisema kun fa, au anasema ku linakuwa, alafu anamalizia n. Kun fa. Tuko pamoja? Hii kwa mimi bado sijaipatia dalili yake na bado naitafuta. Ya man amruhu ba'da baina al-kafi wan nun. Hii ya man amruhu baina al-kafi wan nuni, kwa mimi bado naitafutia nini? Bado naitafutia dalili. Lakini ninachokifahamu kwa mimi ni kwamba ya man amruhu ba'da al-kafi wan nun, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fa kun fayakun. Tayyib. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba almalu walbanuna, mali na watoto. Almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni pambo la maisha ya kidunia. Mali na watoto ni pambo la maisha ya kidunia. Mali na watoto ni pambo la maisha ya kidunia. Summiya almalu malan li'annahu tamilu ilayhi alqalb. Summiya almalu malan li'annahu tamilu ilayhi alqalb. Kwa nini mali imeitwa mali? Imeitwa mali kwa sababu moyo unafanya nini? Unapenda, unapondoka kuelekea hicho kitu. Tuko pamoja? Lakini mali Usipoitumia katika njia hizi alizoziamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema hadhi yake, hadhi ya mali huwa ni sawa sawa na choo. Tusikilizane vizuri. Mali usipoitumia vizuri katika njia alizoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile mali wanasema huwa hadhi yake inakuwa ni sawasawa na, kuna mtu ajui choo jamani? Baitul khala, baitul raha, choo. Kwani watu kwa nini wanatafuta mali? Kwa nini watu watafuta mipesa? Eh? Kwa nini watu wanatafuta pesa mashekhe? Au nyinyi hamtafuti pesa? Kila mtu atafuta pesa, hata mimi natafuta pesa. Kwa nini tunatafuta pesa? Ajabu ni kutafuta jambo ambalo hujui walitafutia nini. Kwa nini tunatafuta pesa? Naam. Ili naam. Mashekhe, kwa nini mnatafuta pesa? Ili zitukidhie haja zetu. Barakallahu fik. Tunatafuta pesa mashekhe, mali ili zitukidhie nini? Haja zetu. Una haja wewe, wataka kununua kanzu, utanunua na nini shekhe? Si lazima una pesa. Una haja, kuna kitabu fulani kinahitajika, unanunua na nini? Si lazima utoe pesa. Kwa hivyo mali tunatafuta lengo kubwa ili zifanyaje? Zitukidhie nini? Haja zetu. Na choo kimejengwa ili nao ukafanya nini? Ukakidhi haja zako. Choo nacho kimejengwa ili kikusaidie wewe kukidhi. Sasa kuna tofauti gani kati ya choo na mali? Almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni pambo la maisha ya kidunia. Na subhanallah, Qur'ani kitabu cha ajabu sana. Angalia hapa, hivi hizi mali na watoto tunazipata tukiwa akhera au hapa duniani? Naam. Sasa aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa mfano wa haya maisha ya kidunia kuonyesha kwamba haya maisha ya kidunia si lolote na si chochote. Kama dunia yenyewe hii si lolote na si chochote, vipi vile vinavyopatikana ndani ya hiyo dunia? Yaani hujaelewa bado? Yaani kama hii dunia yote hii, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema rakaa mbili kabla ya salatu alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Tuko pamoja? Angesema mathalan khairun min ad-dunya, ni bora zaidi kuliko dunia. Ungelinganisha hizo rakaa mbili na chochote kinachopatikana ndani ya dunia? Au mfano haujaeleweka? Kama haya maisha ya kidunia haya, tuko pamoja, mfano wake ndio huo uliotolewa hapa kuonyesha kwamba si lolote na si vipi. Sasa baadhi vile vitu afrad, kitu kimoja kimoja ambavyo vinapatikana ndani ya hiyo dunia, maanake ndio kabisa kuwa ni wahina, ni vitu dhaifu na havina hadhi yoyote. Tayib, Ibn Atiya anasema katika tafsiri yake hiyo Al-Muharrar al-Wajiz, kuifasiri aya hii almalu walbanuna zinatul hayati dunya, anasema lafdhuhu lafdhul khabar, ili tamko lililokuja hapa ni tamko ambalo ni tamko la habari, ni tamko la habari. Habari kwenye balagha mnakumbuka habari eh? Tuna habari na tuna insha, sio? Habari ni ile sentensi ambayo ndani yake unaweza ukakadiria ukweli au uongo.
Natoa tafsiri ya juu ili kila mtu anielewe. Ukisema hivi jaa abuka, amekuja nani? Baba yako. Jaa abuka, unafasiri vipi? Baba yako amekuja, si ndio? Hapa kuna mawili, huenda imma ni kweli amekuja au ni uongo hajaja, si ndio maana yake? Maneno kama haya ndio inaitwa habari. Lakini maneno ambayo huwezi kukadiria moja kati ya hivi vitu viwili inaitwa insha. Sasa aya hii ilipokuja almalu walbanuna zinatul hayati dunya, anasema Ibn Atiya katika tafsiri yake, lafdhuhu lafdhul khabar, tamko lake ni tamko la nini? Ni tamko la habari. Wamahu qarinatu dha'fa, lakini katika hili tamko kuna dalili ambayo inaonyesha adhafa, udhaifu, fil mali wal banina, udhaifu katika mali na nini na watoto. Hii aya ndani yake kuna karina, karinatul halia, kuna dalili fulani ya kihali ambayo inaonyesha udhaifu wa mali pamoja na watoto. Li'annahu fil mithali alqabli, kwa sababu hali ilivyo katika mfano ulio kabla ya aya hii, mfano wa nini? Wa maisha ya kidunia, eh? Katika mfano ule haqqara Allahu subhanahu wa ta'ala amra dunya, Allah amedogesha, amenyongesha kabisa jambo la dunia, wabayanahu, na amebainisha, faka annahu yaqul, ni kana kwamba yeye Allah subhanahu anasema innamal malu wal banun, hakika si vinginevyo mali na watoto, zinatu hadhihi alhayati almuhaqqara, ni pambo la haya maisha ambayo yamedogeshwa kabisa, hayana hadhi. Fala tutbi'uha anfusakum, msifuatize hiyo dunia katika nafsi zenu. Tumeelewana vizuri? Alafu kitu kingine, tayib, kuna aya imekuja katika Surat Taghabun aya ya 15 kama sikosei, aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika si vinginevyo, hasri eh? Hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Ndivyo sivyo? Mali zenu na watoto wenu ni nini? Ni mtihani. Sasa hasri inapokuja, neno innama linafidisha kwamba hukumu ya mali pamoja na watoto ni hii hapo mbele na sio kitu kingine, si ndio maana yake mashekhe? Naam. Ukisema hivi hakika si vinginevyo Muhammad ni mwalimu, manake si mfanyabiashara, sio mfugaji, sio. Yeye anachohusika nacho ni kufundisha tu basi. Sasa hapa Allah amesema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Manake mali na watoto haiwezi kuwa ni chochote isipokuwa ni nini? Ni mtihani. Mbona tena kwenye hii aya anasema almalu walbanuna zina? Kule tumeambiwa ni fitna na haiwezi kutoka kuwa ni fitna. Mbona imetoka tena huku imekuwa ni zina? Maneno haya si watu wanaelewa, si nazungumza sana, inaeleweka vizuri? Mbona huku Allah azungumzia kwamba almalu walbanuna zina, zinatul hayati dunia. Hii ni kuonyesha kwamba aliposema Allah kwenye sura Taghabun aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Huo mtihani wenyewe unakuja kwenye sura ya pambo. Huo mtihani unakuja kwenye sura ya nini? Ya pambo.
Na tunajua mtihani ukiufanya vizuri wa kupandisha daraja, unazidi kwenda juu. Ukiufanya vibaya ukafeli, unarudi wapi? Ni kana kwamba Allah anatuambia hizi mali zenu na watoto wenu mkizitumia vizuri kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza, basi zitakupandisheni daraja na zitakusaidieni hata mkifa. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bi au waladin, sio waladin tu, lazima awe na sifa ya salih. Sasa hiyo sifa ya salih anampatia nani kama sio wewe mzazi? Manake mtihani huu wa mali na watoto, kama mkiufanya vizuri, mkafuata taratibu za Allah na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtakuwa mmefaulu, na hivi vitu viwili, mali na watoto, vitakupandisheni hadhi na daraja na vitakusaidieni huko mnapokwenda. Kinyume chake mkifeli, ndio mmefeli, na vinakuwa pia ni sababu ya ninyi kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya kidunia, ni pambo la maisha ya kidunia. Na hayatu dunia huwa linatumiwa, hayatu dunia, ibara hii huwa inatumiwa kuonyesha vitu viwili au kimoja kati ya vitu viwili. Tunapozungumzia hayatu dunia, Ibn Ashuri anasema tutlaqu hayatu dunya ala muddati baqa'i al-anwa'i al-hayya ala al-ardi wa baqa'i al-ardi ala halatiha. Hayatu dunya, neno maisha ya kidunia huwa linatumika kuonyesha ule muda wa kubaki aina mbalimbali zilizo hai katika hii ardhi na kubakia ardhi kuwa katika hii hali yake tunaiona. Hiyo ndo hayatu dunia. Maelezo anaelezea Ibn Ashur katika tafsiri yake. Lakini akasema pia neno hayatu dunia hutumiwa pia ala muddati hayati al-afrad, kuonyesha ule muda wa uhai wa kitu kimoja kimoja. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunia, ni pambo la maisha ya kidunia. Lakini walbaqiyatu salihat, na matendo mema yenye kubakia, khairun inda rabbika, ni bora zaidi mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo kitu bora cha mtu kutegemea na kutarajia huko anapokwenda. Huko unapokwenda, huko tunapokwenda kwa Allah subhana, amal, matarajio, kitu bora cha sisi kutaraji ni al-amalu saliha. Wala mtu asije akataraji kwamba mali zake ambazo ameruzukiwa na Allah katika hii dunia zitamsaidia huko anapokwenda. Mtu asije akataraji kwamba watoto wake huko anapokwenda watafanyaje? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kitakachotusaidia huko mbele tunapokwenda mbele ya Allah subhana, na kitu bora cha sisi kutegemea na kutarajia ni albaqiyatu salihat. Walbaqiyatu salihat, na matendo mema yenye kubakia, khairun, manake ilitakiwa iwe akhyar, lakini maneno haya mawili huwa yakubali wizani wa af'al, khair na shar. Tuko pamoja? Walbaqiyatu salihat, matendo mema yenye kubakia, khairun, ni bora zaidi, inda rabbika, mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo kitu bora zaidi cha mtu kutegemea na kutarajia huko anapokwenda. Sasa baqiyatu salihat ndiyo nini? Allahu akbar. Ndugu zangu, ulama rahimahumullahu ta'ala katika kueleza albaqiyatu salihat wana aqwali mbalimbali. Hii baqiyatu salihat, matendo mema yenye kubakia, matendo gani haswa yanayokusudiwa? Ibn Abbas Pamoja na Sa'id ibn Jubair na salafu salih wengi wamesema albaqiyatu salihat ni as-salawatu al-khams. Wanasema ni swala ngapi? Swala tano. Ibn Abbas, Sa'id ibn Jubair pamoja na masahaba wengine wanasema albaqiyatu salihat, kinachokusudiwa hapa ni swala ngapi? Swala tano. Lakini Ata na Sa'id ibn Jubair katika kauli nyingine aliyopokea kwa Ibn Abbas, hawa wanasema albaqiyatu salihat ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wanasema haya ndiyo albaqiyatu salihat. Tuko pamoja? Lakini zikaja akwali nyingine kwamba albaqiyatu salihat jamii a'mali alkhair, ni matendo yote ya khair, ibada zote zinaitwa albaqiyatu salihat. Walbaqiyatu salihat, na matendo mema yenye kubakia, khairun, hayo ndiyo bora zaidi, inda rabbika, mbele ya Mola wako mlezi, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo kitu bora cha mtu kutegemea na kutarajia huko anapokwenda katika safari yake. Hivi ni bora zaidi kuliko hii dunia, kuliko hii nini? Kuliko hii dunia na yote tunayoyaona kwenye hii dunia. Kwa sababu kama dunia yenyewe imefananizwa na Allah sawa sawa na maji, sawa sawa na nini? Subhanallah. Na kwa nini dunia ifananizwa na maji? Kwa nini? Mbona vitu viko vingi? Singefananizwa hata na mwembe huo, na au singefananizwa hata na soko, au singefananizwa hata na chochote tu, hata na hewa? Yaani kwa nini mpaka dunia ifananizwe na maji? Kuna ilaka gani? Kuna mafungamano gani baina ya maji na hii dunia? Kwa sababu kafu sitashbihi mashekhe. Ukisema Muhammadun kal asadi, manake huyu Muhammadi ana sifa fulani fulani ambazo pia sifa hizo zinapatikana kwa simba, si ndio maana yake? Sasa ukisema maisha haya ya kidunia sawa sawa na maji, lazima tutafute wajhu shabahi. Yaani kuna vitu gani ambavyo huku vipo kwenye maji na huku kwenye dunia vipo, mpaka haya maisha ya kidunia yafananizwa na nini? Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake, Tafsiru Al-Qurtubi, amesema hivi: shabbaha Allahu ta'ala ad-dunya bil-ma'i, Allah ameifananiza hii dunia na maji. Anasema li anna al-ma'a la yastaqiru fi mawdhi'ihi, kwa sababu maji huwa hayatulizani ile sehemu yake. Mvua ikinyesha kama hapo, yale maji utaona yanatafuta sehemu ya tambarare, na yatafanyaje? Hayawezi kutulizana ile sehemu yake. Anasema kadhalika dunia, pia ni hivyo hivyo dunia, la tabqa ala wahidin, haibaki katika hali moja. Dunia nayo ina hali fulani, inabadilika. Asema wali anna almaa, na kwa sababu maji pia, na kwa sababu maji, anasema idha kana biqadrin, yakiwa maji ni kwa kiwango, ni kwa kiasi maalumu, kana nafia, maji yanakuwa na manufaa. Ndivyo sivyo? Maji Allah subhanahu akiteremsha maji yale kwa kiasi ambacho kinahitajika, ile mvua, yale maji yanakuwa na nini? Yanakuwa na manufaa. Wa idha jawaza almiqdar, na pindi yale maji yakivuka kile kiwango kinachotakiwa, bado tena inakuwa na manufaa au inakuwa na madhara? Bali mpaka kuna dua pia, mvua ikizidi unatakiwa ufanyaje? Uombe, sio? Kuonyesha kwamba mvua ikizidi inakuwa na nini? Na madhara. Basi anasema wakadhalika dunia, basi ni hivyo hivyo dunia, ni hivyo hivyo nini? Dunia. Alkafaf, kile kitu ambacho kinakutosheleza wewe katika hii dunia, Yanfa'u, kinakunufaisha zaidi. Kuchukua yale mambo ya muhimu tu kwenye hii dunia, hiyo kitendo hicho kinakunufaisha zaidi. Lakini wafudhuluha, kule kutafuta fudhul, yale mambo ya ziada sasa kwenye dunia ambayo ukiyapata na yani ukiyakosa hupati madhara. Kuna fudhul. Fudhul ni jambo ambalo ukilikosa hupati nini? Kwani usipokuwa na gari yani ndio unakufa au unaumwa? Naam. Lakini usipokula chakula utapata madhara, sio? Naam. Usipolala vizuri utapata nini? Madhara. Usipopata pikipiki ya kutembelea unakufa au unaumwa. Fudhulati dunia. Kwa anasema kuchukua zile kafafu, yale mambo ya kutosheleza katika dunia, yanfa, asema kitendo hicho kinanufaisha zaidi. Lakini wafudhuluha, kutafuta zile fudhul, mambo ya ziada, anasema yadhuru, hilo linadhuru. Umeona wajhu shabahi, eh? Yani kilichopelekea mpaka utolewe mfano wa haya maisha ya kidunia na nini na maji. Sasa kuna mtu fulani hivi anahuzunika kwa sababu hana smartphone. Na hujai kuona? Unaona mtu anakonda tu. Shekhe, unaumwa? Hapana. Shida ni nini? Kumbe mtu anataka nini? Smartphone. Ya lal ajab. Kwa hivyo mali na watoto jamani ni zinatul hayati dunya, lakini walbaqiyatu salihat, matendo mema yenye kubakia, khairun inda rabbika, hayo ni bora zaidi mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo kitu bora cha mtu kufanya nini, cha mtu kutegemea na kutarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah baada ya hapo asema wa yawma nusayyiru aljibala, wa yawma nusayyiru aljibala. Neno yaum limekuja likiwa ni mansub. Yauma silina fatha hapo, sio? Muhammadul Amin Ash-Shanqiti katika tafsiri yake Adwaul Bayan anasema neno yauma ni mansubun, limenasibishwa kwa fi'li iliyoondoshwa, wa taqdir udhkur, udhkur yauma nusayyiru aljibala, au huenda likawa limenasibishwa bifi'li alqawli almahdhuf qabla qawlihi walaqad ji'tumuna furada, ay qulna lahum yawma nusayyiru aljibala, qulna lahum yawma nusayyiru aljibala laqad ji'tumuna furada. Amma qawlu man za'ama anna al'amila fihi khair, yani walbaqiyatu salihat khairun yawma nusayyiru aljibal, anasema ba'idun jidda. Hii takdiri hii iko mbali sana na usahihi. Ala kulli ni kwamba wa yawma nusayyiru aljibala, nakumbuka siku ambayo tutaiondosha hii milima. Ala, kumbe kuna siku hii milima itafanya nini? Itaondoka. Kuna siku maalumu hii milima tunayoiona hii itafanya nini? Itaondoka. Sasa wafikiria milima hii Allah akiiondosha, hii ardhi itakuwaje? Mnajua kazi ya milima kwenye hii ardhi? Kazi ya milima kwenye hii ardhi inajulikana. Hii milima hii Allah ameiweka kwenye hii ardhi ili ardhi itulizane. Na ndio kama nguzo sasa, ardhi ifanyaje? Itulizane. Na hayo Allah ameeleza ndani ya Qur'ani, wa alqa fiha rawasiya an tamida bikumul ardh. Allah ameweka kwenye ardhi milima iliyothibiti imara. Lengo ni nini? Antamida bikumul ardh, ardhi isije ikawa inakuyumbisheni. Na ndiyo maana wasomi wa elimu hii ya mazingira wanasema hivi, robo tatu ya mlima, robo tatu ya mlima imekwenda chini, robo moja tu ndio imetokeza juu.
Si kama mmeelewa? Yaani mlima hata kama utakuwa mrefu hivi hivi, sawa, kutoka usawa huu wa ardhi mpaka mwisho wa pale mlima, hii ni sehemu moja tu, lakini sehemu tatu, yani urefu wa hii mara tatu yake umekwenda chini ardhini. Allahu musta'an. Maumbile ya ajabu kabisa. Maumbile nini? Alafu eti kuna mtu anaona kwamba umbile lake ndio kitu cha ajabu kweli kweli Allah kuumba. Kumbe kuna viumbe vikubwa vinaonyesha maajabu ya Allah kuliko hata maumbile yetu sisi. Sasa hiyo milima ikiondoshwa, ambapo tumeona manzila yake, tumeona nafasi yake, ni kwamba inasaidia hii ardhi kufanya nini? Kutulizana. Itakapoondoshwa sasa hii milima, hii ardhi itakuwaje hii? Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi inaanza kufanyaje? Kwa nini itetemeke sasa? Inatetemeka kwa sababu watakunu aljibal kal'ihni almanfush, milima inakuwa kama pamba iliyofanyaje? Si ndio vigingi bana, eh? Havipo sasa, ardhi tena itulizane vile vile? Hapana. Sasa Muhammad, wa yauma nusayiru aljibal, kumbuka siku ambayo tutaiondosha hii milima. Tukiiondosha milima, watara al-ardha bariza, utaiona ardhi hii bariza, imetokeza, iko wazi. Weza ukaangalia hapa ukaona mpaka sehemu ambayo hivi sasa huoni, kwa sababu hakuna milima, hakuna la tara fiha iwajan wala amta, kama ilivyokuja katika baadhi ya ayat, la tara fiha iwajan wala amta. Wale mushriku Quraishi siku moja walimuuliza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Muhammadi, hiyo siku ya Kiyama hii milima itakuwaje? Muhammad, siku ya Kiyama hii milima itakuwaje? Kama unatuambia hiyo ardhi si itatetemeka, itatikisika, si itafanya milima na ukubwa wake, si tunajua milima ya Uhudi, milima ya wapi, itakuwaje milima? Allah akateremsha aya katika suratu Taha kwamba wayasalunaka anil jibal, Muhammad wanakuuliza wewe kutokana na milima kwamba kaifa takuni yauma alqiyama, itakuwaje siku ya Kiyama? Faqul, wajibu waambie hivi, yansifuha rabbi nasfa, ataipeperusha hiyo milima siku ya Kiyama Mola wangu, nasfa, kuipeperusha. Sishakuwa kama pamba. Sasa pamba ikipitiwa na upepo inakuwaje? Inabaki hapa hapa. Faqul, wajibu waambie, yansifuha rabbi nasfa, ataipeperusha hiyo milima Mola wangu mlezi, nasfa, kuipeperusha. Kisha fayadharuha, ay fayadharu amakini, ataacha zile sehemu za milima, qa'an safsafa, ay ardan mustawiya, ataacha ikiwa ni ardhi imelingana sawa, tambarare kabisa. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona hapo iwajan, mabonde, wala amta, wala miinuko. Yani ni hivi, kadiria kwamba sasa ndio hivi. Umeona hapa kulivyo hivi, ardhun malsa, hakuna bonde wala hakuna nini. Ndio siku ya Kiyama itakuwa hivyo. Wa yauma nusayiru aljibala, na siku ambayo tutaiondosha milima. Watara al-ardha, utaiona ardhi bariza, imetokeza, imedhihiri. Wa hasharnahum, na tutawakusanya wao. Falam nughadir, ay falam natruk, hatutoacha minhum ahada. Falam nughadir, hatutoacha ahadan, yeyote, minhum, miongoni mwao, wote tutawakusanya sehemu moja. Wauridhu ala rabbika saffa, na watadhihirishwa ala rabbika, kwa Mola wako mlezi, saffa, hali ya kuwa wamejipanga safu. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako. Japokuwa kuna takdirati mbalimbali kwamba itakuja amri ya Mola wako, lakini asili katika tafsiri ni kufasiri neno katika maana ya hakika. Asili ni kutafsiri neno katika maana ya nini? Maana ya hakika. Huruhusiwi kulitoa neno katika maana ya hakika ukalifasiri katika maana ya majazi mpaka uwe na karina, mpaka uwe na dalili inayoonyesha kwamba hili neno kilichokusudiwa ni hiki na sio hiki. Tumeelewana vizuri? Ala kullin, pamoja na takdirati zote kwamba atakuja Mola wako mlezi, wal malaika, na hali ya kuwa malaika saffan saffa, wamejipanga safu. Kwa hivyo anasema wauridhu ala rabbika saffa, na watadhihirishwa kwa Mola wako mlezi saffan, hali ya kuwa wamejipanga safu. Kisha Allah subhana atawaambia laqad ji'tumuna kama khalaqnakum, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum, hakika mmetuijia sisi kama tulivyokuumbeni awwala mara, mara ya mwanzo kabisa. Mmetuijia leo kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Mara ya mwanzo waliumbwa vipi? As-Saadi katika tafsiri yake anasema kama khalaqnakum awwala marra, ay bila mali, mmekuja bila ya mali, wala ahalin, mmekuja bila ya watu, wala ashira, mmekuja bila ya jamaa, ma maakum, hamna chochote pamoja na ninyi, hakuna chochote pamoja na ninyi, illa al-a'mal, isipokuwa matendo yenu tu, allati amiltum, matendo ambayo mliyatenda duniani. Hayo peke yake ndio mmefanya nini? Ndio mmekuja nayo huku. Na hii inaonyesha kwamba hivi vitu hivi tunavyovitafuta sana hapa duniani, ukishafariki khalas, kule unapokwenda ni wewe na matendo yako. Unapokwenda kule maisha ya barzakhi. Naam, barzakhi inajulikana. Barzakhi ni wapi mzee? Naam, barzakhi ni wapi? Kaburini. Aliyeliwa na mnyama hivi sasa yuko wapi? Hayuko barzakhi. Tayib, barzakhi ni kile kipindi ambacho mtu anakuwa ameshafariki kabla ya kufufuliwa. Kile kipindi ndio kinaitwa nini? Barzakh. Au yuko kaburini, au ameliwa na mnyama, au amemezwa na samaki. Kitendo cha kuwa hayuko hai na bado hawajafufuliwa, yuko kwenye nini? Yuko kwenye barzakh. Kwa hivyo huko kitakachotusaidia ni nini? Ni matendo. Bali imekuja hadithi katika Sahihi Muslim. Subhanallah, imekuja hadithi katika Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba. Hadithi ameipokea Abu Huraira na imefanywa takhriji katika Sahihi Muslim. Mtume siku moja aliwauliza masahaba zake, atadruna mal muflis, hivi mnamfahamu ninyi muflis ni nani? Mtu mwenye kufilisika mnamjua ni nani? Eti shekhe, tunamjua mtu mwenye kufilisika? Na masahaba ikabidi wajibu kwa mujibu wa wao wanavyofahamu. Na hii inaonyesha Mtume alikuwa wakati mwingine anasahihisha baadhi ya uelewa wa masahaba. Anasahihisha baadhi ya uelewa wa nini? Sikuna kitabu pia kinaitwa Mafahimu Yajibu Antusahaha, eh? Alafu kuna kingine kinaitwa Hadhihi Mafahimuna. Ukisoma hicho, ukisoma na hiki unaelewa vizuri zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya wakati alikuwa anasahihisha baadhi ya uelewa kwa masahaba wake. Anasahihisha vipi? Kwanza anakuuliza ili aone wewe unafahamu vipi. Je, huo ufahamu wako ni sahihi, ni sawa sawa? Kama sio sawa sawa, kisha anafanyaje? Anawaambia, jamani, atadruna mal muflis, mnamjua muflis, mtu mwenye kufilisika ni yupi? Si kama sisi tunavyojua mtu mwenye kufilisika ni mtu ambaye kana lahu mataa, sio? Alikuwa ana vitu, ana mali, baada ya hapo Si ndio? Qalu, masahaba wakasema, almuflisu fina, mwenye kufilisika kwetu sisi tunavyoelewa, man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana pesa na hana vitu. Tuko pamoja? Faqala, Mtume akawaambia, innal muflisa min ummati, hakika muflis, mtu mwenye kufilisika katika umma wangu, man yati yaumal qiyama, ni mtu atakayekuja siku ya kiyama, bisalatihi wa siyamihi wa zakati, atakuja na swala yake aliswali sawa sawa, funga yake kama hivi mashallah kafunga sawa sawa, zaka yake alitoa sawa sawa, lakini atakuja waqad shatama hadha, duniani alimtukana huyu, waqadhafa hadha, alimsingizia huyu, wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu kwa dhulma, wasafaka dama hadha, alimwaga damu ya huyu bila ya haki yoyote, wa dharaba hadha, alimpiga huyu kwa dhulma. Fayu'ta hadha min hasanatihi, atapewa huyu mema yake, huyu naye atapewa mema yake, huyu naye. Kuonyesha kipindi hicho kitakachotamba ni nini? Al-a'mal, matendo. Hakuna pesa kule, pesa zako ukifa unaziacha hapa. Yaani kule matendo, amalu saliha ndio inakuwa kama vile pesa kwa hapa duniani. Sasa lazima ulipe deni bwana, unalipa na nini sasa? Mema yako kidogo yanachukuliwa, anapewa uliomdhulumu, yanachukuliwa tena uliomwaga damu yake, yanachukuliwa tena yule ambaye ulimsingizia. Sasa yanaweza ikamalizika mema yako, alafu bado una madeni, unafanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, fa idha faniyat, pindi yale mema yake ikishamalizika, bado hajamaliza kulipa madeni, lakini mema yake yamefanya nini? Yamemalizika. Anasema ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale makosa yao. We lete makosa yako, lete makosa yako, lete makosa yako, kisha baada dhalika faturihat alayhi, atatupiwa, yatatupiwa kwa yule bwana. Sasa ukielewa hivi, si unaona dunia hii hamna lolote hapa eh? Mtu tu hivi, mtu aweza akawa na mali mali zake, anafanya kiburi, anatembea tembea hivi, anadundika eh? We dundika tu. Allah anasema innaka lan takhriqa al-ardh, hata udundike vipi huwezi kuitoboa ardhi. Wala tablugha al-jibala tula, hata ukidundika kama mpira huwezi kufikia mlima kwa urefu. Wa'uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna, hakika mmetuijia sisi, kama khalaqnakum, kama tulivyokuumbeni, awwala marra, mara ya mwanzo kabisa. Saadi anasema akimaanisha kwamba mara ya mwanzo tuliwaumba bila mali, bila ya mali, wala ahli, wala bila ya watu, wala ashira, wala jamaa. Ma ma'akum illa al-a'mal, hakuna ambacho mnacho hivi leo isipokuwa ni matendo tu, allati amiltum, matendo ambayo mliyatenda katika maisha ya kidunia. Bal zaamtum, bali ninyi mlidhani, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatutojalia siku maalumu kwa ajili ya kutekeleza ahadi zetu. Bali zaamtum, ninyi mlidhani, allan naj'ala lakum maw'ida, hatutokujalieni ninyi siku maalumu kwa ajili ya kuja kutekeleza ahadi zetu. Mlidhania hivyo. Waudhu alkitabu, na yatawekwa madaftari ya matendo. Madaftari ya matendo yatafanyaje? Yatawekwa. Fatara almujrimina, waovu, fatara almujrimina, utawaona waovu baada ya kuwa yale madaftari. Subhanallah, matendo yetu tunayotenda katika haya maisha ya kidunia ni musajjala, yanarekodiwa. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haya matendo yetu haya tunayoyafanya kwenye haya maisha ya kidunia yanarekodiwa, yanahifadhiwa. Siku ya Kiyama kila mtu atapewa daftari la matendo yake, kisha utaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma daftari lako. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka. Sasa atakapoambiwa asome akasoma, mtu muovu yule utamuona tu, yani baada ya kujisomea tu mwenyewe muovu utamuona tu, na yule mwema kadhalika, baada ya kusoma matendo yake utamuona tu.
Ile facial wanaita facial expression, ule yale maelezo ya uso. Unajua uso unaeleza. Mwalimu akiingia darasani yuko hivi, unajua kabisa leo hamna usalama, lakini kaingia pale anatabasamu, anasema alhamdulillah, leo kidogo kuna amani hapa. Kwa hivyo waudhu alkitabu, madaftari yale ya matendo yatawekwa. Fatara almujrimina, utawaona wewe wale watu waovu, mushfiqin, ni wenye hofu, ni wenye kuogopa. Kwa nini wanaogopa? Mimma fihi, kwa sababu ya yale yaliyopo ndani ya hayo madaftari. Mtu ashajifanyia assessment mwenyewe, anajua kwa hali hii siponia. Wayaquluna, na watasema hao watu waovu, ya wailatana, ole wetu, ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, kina nini ya, mali hadha alkitab, hiki kitabu kina nini? Hili daftari lina nini? Hili daftari la matendo. La yughadiru saghira, la yughadiru saghira wala kabira, haliachi saghira, japo jambo dogo, wala kabira, wala hata jambo kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limefanya nini? Limedhibiti, limehifadhi. Wawajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yale ambayo wameyatenda hadhira, yamehudhurishwa kwenye hayo madaftari. Yale ambayo waliyatenda katika maisha ya kidunia watayakuta hadhira, yamehudhurishwa, yapo katika hayo madaftari yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako mlezi hamdhulumu yeyote yule. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako mlezi hamdhulumu yeyote yule. Ndugu zangu, maisha haya si lolote, si chochote. Kikubwa ni kuelewa kwamba mali kama mali, mali kama mali huwa haimnufaishi mtu, ni mpaka ile mali aibadilishe, aiconvert ile mali. Mfano, si mtu ana milioni zake? Naam, mtu ana nini? Ana milioni zake, ana pesa zake, ana qanatirul muqantara, marundo ya mali, ana hata idadi. Mtu aweza akawa ana mali zake alafu kaziweka ndani kwenye drawer yake pale, kaweka pesa zake alafu kafunga, alafu kakaa tu, yupo anatembea na ndara, baba na mama, kanzu zake, viraka vinaulizana, umetoka lini, umekuja lini? Yaani ile pesa ukiiweka tu inakunufaisha? Au lazima ufanye kitu fulani, lazima amali, lazima ufanye tendo fulani ili hiyo pesa ikunufaishe? Na si lazima utende kitu fulani. Sasa hii mali ndugu zanguni, hata akhera, mali hii tu ukiwa nayo haiwezi kukunufaisha. Ni mpaka hii mali uibadilishe kuwa amali, iwe matendo. Una mali yako, umenunua tende pale kwa ndugu yetu nani pale, umenunua tende, umekuja hapa salatul magharibi, muda tayari umefika, ukawagaia watu. Tunasema wewe umeibadilisha mali kutoka kwenye mali umeileta kuwa amali. Hiki ulichokifanya sasa, huko tunapokwenda huko tunataraji kwamba kitafanya nini? Kitakunufaisha. Una pesa wewe pale na laki yako moja, ukasema hii 10,000 hii hapana, hii nataka niibadilishe iwe amali. Bwana mwanafunzi njoo, wewe unahitaji kitabu gani bana? Ah bana, mimi nahitaji kitabu fulani. Shilingi ngapi? 10,000. Hashika. Umeibadilisha mali kuwa nini? Kuwa amali. Kwa hivyo insha Allah tujitahidi sana Waislamu, tubadilishe mali kuwa amali. Tubadilishe mali zetu ziwe amali, kwa sababu amali, matendo peke yake ndiyo yatakayotusaidia sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi kuwa ni zenye manufaa kwetu sisi, na kadhalika azikubali funga zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wa jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.